Yuko refari wa marefari. Haleluya, haleluya. Hauna mtu wa kukushika mkono. Biblia inasema na mwimba tenzi anasema hakuna rafiki kama Yesu. Yu pekee, yu pekee. Paulo anasema baba na mama waweza kuniacha, lakini yeye atanikaribisha kwake. Na nakuhakikishia ndugu zako wote wakuache, yeye akikukaribia yamekwisha. Ndugu, umekaribiwa na Assemblies, ndio maana shida ziko pale pale. Umekaribiwa na Pentekoste, ndio maana shida ziko pale pale. Yeye akiingilia kati maisha yako, anachofukuza ni uchungu kwenye mwili wako, uchungu kwenye maisha yako, uchungu kwenye ndoa yako, uchungu kwenye nafasi zote unazoishi. Aliyenitua mzigo mimi ameniagiza niende kifua mbele, niwatangazie watu ya kwamba hata wewe anaweza kukutua, hata wewe anaweza kukutua. Haleluya! Sisi kwetu, mimi kwetu tumezaliwa watoto 11, hakuna aliyesoma hata mmoja, ingawa wengine wamekufa. Kwa hiyo hakuwa hata na refa kutupigia kipyenga, hakuwa na refa hata wa kumsaidia. Aliyejitahidi kusoma dada yetu mkubwa aliishia form 2. Waswahili wanasema ng'ombe wa maskini hazai, hata akizaa kinazaa kidume nacho kinakufa. Akafika form 2 akadundika mimba. Kwa hiyo kutazamia kwetu kote tulikuwa tunatazamia kwamba dada yetu mmoja ndo atakuwa amesoma, naye akadundika mimba. Kwa hiyo ikawa ni kama hakuna wa kutushika mkono, lakini ashukuriwe Jehova, tukamwendea yeye ambaye anasema njooni kwangu nyinyi nyote wenye kulemewa na aina yoyote ya mizigo mlionayo, nami nitawapumzisha. Kumwendea huyo mpendwa, hatujajuta kutokusoma, hatujajuta kutokuwa na ndugu zetu matajiri. Yeye amekuwa mdhamini wetu na amekuwa mfadhili wetu. Yeye Paulo anasema ni nini kitanitenga na upendo wa Mungu Baba? Bwana akiwa upande wetu, ni nani atakayekuwa juu yetu? Haleluya! Hapa Njombe hapa nataka nizungumzie Yesu ambaye akikaa ndani yako hakuna kitu ambacho kitakudhuru kirahisi.
Amina, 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 amina.
Hakuna kitu ambacho kitakudhuru kirahisi. Nikisema kitu nachanganya nyoka humo ndani, hawezi kukudhuru kirahisi. Nikisema kitu ninaongea homa humo ndani, hazitakupata kirahisi. Nikisema hakuna cha kukudhuru, ninaongea kansa haiwezi kukupata kirahisi. Nikisema hakuna cha kukudhuru, ninakwambia mpaka mafua hayatakupata kirahisi. Haleluya, haleluya. Nimekuletea Yesu mfalme wa wafalme, yaani mbabe wa vinavyokuweka chini. Ataviweka chini vinavyokuweka chini. Inawezekana kuna wakati malaria hutaki kuingia kwenye mwili wako, lakini na kuingia by force na kuletea mwanaume wa shoka ambaye akikaa ndani yako malaria itashika adabu, malaria itajua kote naweza kuingia, lakini kwa mtu huyu siwezi kuingia kirahisi tu kama navyoweza kuingia kwa mtu yoyote. Haleluya, haleluya. Nimekuletea mwanaume wa shoka. Shika mkono jirani yako, mwambie Mbarikiwa amekuletea mwanaume wa shoka.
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 Akikaa ndani yako hakuna kitakachokukalia isipokuwa kwa ridhaa yako.
Akikaa ndani yako hakuna kitakachokukalia isipokuwa kwa ridhaa yako. Haleluya,
Haleluya. Huyu nayekutangazia yeye hahitaji mafuta ya nabii, hahitaji mafuta wala kitambaa. Anasema kaeni ndani yangu nami nitakaa ndani yenu. Yeye anakaa mwenyewe, hahitaji hirizi ambazo zilishindwa kukusaidia, kwa sababu mafuta na vitambaa ni hirizi zile za kwa waganga ambazo zilishindwa kukusaidia. Yeye hataki ubebe mzigo wowote kwenye maisha yako, anasema imekwisha. Akiingia yeye ndani yako imekwisha, akikaa yeye ndani yako imekwisha. Anasema tazama nabisha, nafungua nabisha mlango, yeyote utakayefungua nitaingia ndani yako, mimi na Baba mamoja. Haleluya. Naongea jamaa.
Hatumi kitambaa, hatumi mafuta ya upako, hatumi maji ya upako, anakaa mwenyewe.
Anakaa mwenyewe.
Amekaa kwangu, sina maombezi yoyote ninayoombewa, mambo yamenyooka hivi. Vihoma homa nimeshasahau, vimafua mafua nimeshasahau, vikohozi kohozi nimeshasahau. Nimetuletea mwanaume wa shoka aliyebeba mizigo yangu, amenituma nikwambie na mizigo yako anakwenda kubeba. Gumbimbi mkiombo kwenda kuigegena, amenibebea mzigo. Ngoja niimbe kawimbo hako. Mimi ndo ninavyotoa, watoto wangu ndo wanavyotoa. Kwani sasa ndo maskini sana hivi? Kwani sisi ndo maskini sana? Wewe na kitenge hicho kilichokauka, wewe ndo tajiri sana hivi? Eh? Wewe nyumbani hata watoto wako viatu vimeachana, wewe utafikiri kambale karewa sumu. Hata watoto viatu vya shule huna, chakula chenyewe cha kuungaunga watoto hata kakuku wanatamani, hata kakuku. Wewe kila kakuku nakupata kote kwa mchungaji, kwa sababu alikuja ili achukue kuku zako, achukue hela zako, na kwa kupigwa kwake wewe ufilisike, na kwa kuanzisha kanisa kwake wewe ufilisike. Mimi ngoja niwaambie, hata kama hatutaelewana, tupasuane mapema. Waswahili wanasema supu ya kuku, supu ya mbwa inaliwa ikiwa ya nini? Siwezi kujua kitakukuta nini unichukia haraka haraka uondoke hapa. Lazima nikuweke sawa, kwa sababu nataka hata ukinichukia utoke na raha.
Amen.
Kwa sababu hii maneno nayo, unajua swala la neno, ukizungumza kitu ambacho ni halisia, hata mtu akichukia akifika mbele atasema nilichukia kule, lakini kile kitu ni kweli. Nikwambie, niseme nisiseme? Mimi watoto wangu huwa naambia hivi, kama nyumbani hamjashiba, kama unavaa nguo watoto mzima utashtuka, sio nzuri, hamjashiba, hamuli vizuri, watoto hawajashiba, wewe hujala vizuri, mke wako havai vizuri, usilete hata sadaka. Huwa nasema, unajua kuna watu mmekunja sura hapo, utanielewa? Utanielewa?
Nitakuelewa.
Ibada njema huanzia wapi? Ibada njema huanzia wapi? Ibada hukamilika kwa nini?
Kwa sadaka.
Ibada tunasema, hawasemi ibada inakamilika kwa sadaka. Hawasemaki ibada. Ngoja nikwambie, wapi ambapo nenda kwa mganga, ibada lazima utoe sadaka fulani. Nenda kanisani, ibada lazima utoe sadaka fulani. Ibada inakamilika kwa nini?
Kwa sadaka.
Ibada njema inaanzia wapi?
Nyumbani.
Kwa kwanza kutoa sadaka kubwa ni wapi?
Nyumbani.
Kwa kwanza kutoa sadaka ni nyumbani. Sasa inawezekana hayo ni maneno matupu. Nani na Biblia hapa? Tena asisome wa kikosi kazi. Fungua Timotheo wa kwanza sura ya 5 mstari wa 8.
Baba tusome kweli.
Asome kikosi kazi. Yoyote ule Biblia hapa. Nisome.
Kikosi kazi atatutungia kikosi kazi.
Leta maji nyingine. Leta maji nyingine. Asome Timotheo wa kwanza. Na imba wimbo ambi mbili tu. Haya maisha nilio nayo nataka utoke nayo.
Haleluya.
Ila nikwambie, mchungaji, sasa unaendeshaje maisha? Kwanza mimi napiga kazi.
Baba.
Mke wangu anapiga kazi.
Sana.
Watoto wangu kwanza wanafanikiwa, wanabarikiwa, wanaendelea vizuri, alafu baadaye wanakuwa na kitu cha kutoa sasa, wakati Mungu amewasaidia kwanza.
Kweli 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 kweli.
Mungu amewasaidia kwanza. Hapo unavyoviona vingine vina viwanja, vingine vina magari, vingine vina pikipiki, ila vilikuja wakati suruali zinavyo fwete fwete fwete.
Tuna viwanja.
Lakini sasa hivi ukiangalia vina magari, vina nyumba, vina viwanja. Kwa sababu hiyo nikisema baba yenu nataka kwenda Njombe, kinasema wewe baba, wewe uliyesababisha nikanunua kiwanja, wewe uliyesababisha nikanunua kigari, wewe baba, wewe.
Wewe.
Hebu baba chukua hiki kwa sababu nakupa kwa kuwa Bwana ametangulia kwanza kuweka ndani yangu. Haleluya. Soma Timotheo wa kwanza 5 mstari wa 8.
Mstari wa 4. Mstari wa 8
Imeandikwaje?
inasema, lakini mtu yeyote asiyewatunza walio wake, yaani wale wa nyumbani mwake hasa, Ameikana imani.
Walio wake, ya Ameikana imani, alafu
tena ni mbaya kuliko mtu asiyeamini.
Asiyewatunza wa nyumbani
mwake.
Watoto wako wanapotamani kuku, wakati kuku yote tunapeleka kwa mchungaji, unawatunza? Unawatunza? Mtoto wa walokole vinatamani kuku, vinatamani maandazi, vinagawana tu maandazi, vinatamani nguo, utakuta matako yako nje. Katoto kanatembea kanasema baba ana akili, mama ana akili, pesa zote wanapeleka kanisani, mama ana akili, baba ana akili. Vitoto vya walokole matako yako nje, lakini vitoto vya mchungaji pamoja na mchungaji mwenyewe misuti, misuti. Mimi nikwambie hivi, sadaka njema anzia kwanza kutunza familia yako. Neno zuri, ukinichukia hukunijua tu. Mi hivi ndo nilivyo. Wachungaji wahubiri wameroga, wamefika mwisho. Wamejaribu kunichongea kwenye serikali, serikali inasema huyo huyo ndio tunayejua ana nia njema iliyonyoka. Kwa hapa nilipo niko safe. Mimi raha yangu ni kuone wewe una raha. Ili hapa nilipotoka asubuhi sijala. Kwa nini nanenepa? Naona watoto wangu wanavyopendeza.
Amina baba.
Mimi raha yangu ni kuone wewe hauteseki. Wewe hauteseki. Yesu alifanyika maskini, sisi tuwe matajiri. Hali kadhalika lazima mimi iweko namna yoyote ya kuishi kwa taabu, nihakikishe wewe hauishi kwa taabu. Haleluya.
Jina la Yesu. Karabasaka. Yakakakakaka. Moto, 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 moto. Jehovah, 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 Jehovah. Jehovah, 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 Jehovah. Jehovah, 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 Jehovah. Fanya kitu, fanya kitu Bwana. Fanya kitu kwenye mwili huu. Yesu fanya kitu. Yesu fanya kitu. Yesu fanya kitu. Enyi viungo nyoka, enyi viungo nyoka. Wewe mguu nyoka, wewe mguu nyoka, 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 nyoka. Kaa sawa sawa. Kaa sawa sawa kwa jina la Yesu. Kaa sawa sawa kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, Jehova, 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 Jehova.
Karabasaka. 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 Karabasaka ya Rosaka. Jesus. Jesus. Toka ndani. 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 Toka, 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 toka. Achia viungo vyake, achia, achia, achia. Ugomvi wangu ni viungo, ugomvi wangu ni viungo. Ugomvi wangu ni viungo, ugomvi wangu ni viungo, achia viungo, achia viungo, achia viungo. Toka, toka, toka.